Na tukisonga mbele ni kwamba watu watatu wanaoshukiwa kuwa wezi wa watoto wameuawa na wananchi wenye hamaki katika kijiji cha Emukhwaye, kata ndogo ya Lunza, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, mapema leo majira ya saa 12 asubuhi baada ya tukio lao la kujaribu kumuiba mtoto mmoja eneo hilo kutibuka, huku wengine nane wakiokolewa na maafisa wa polisi. Jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Emmanuel Idima.
Wenyeji wa eneo hili wakiongozwa na Alisa Kungwi, Hakima Nangwe na Dickson Aluhaba wanasimulia kuwa visa vya watoto kupotea eneo hili kwa njia tatanishi vimeongezeka. Hii leo washukiwa hao walifumaniwa wakijaribu kuwashawishi wanafunzi waliokuwa wakienda shuleni kuingia katika gari lao, hali iliyofanya wakazi kuwavamia na kuchoma gari lao, huku wengi wakifanikiwa kutoroka wakitumia gari lingine.
Hii kisa cha hawa watu wenye wanashika watoto kimeenea sana upande huu, kwa sababu juzi walishika mtoto akapatikana Kapsabet, na tena hawana aibu patikana. Na hao watu walikuwa magari mawili, gari moja limetoroka.
Watu tisa ambao wamekuwa hapa ni Waarabu. Mmoja amekuwa ni mkaaji wa huku, wengine amekuwa ni mkaaji sijui tumesikia wa Bunyore, mara sijui ni wapi, ID yake inasoma kila mahali.
Kwa hiyo gari yao kuna mabiskuti nyingi na pesa nyingi na soda nyingi, ili wakati wanafika kwa watoto wanapatia watoto, alafu watoto wanafanya nini? Wanakaribia karibu.
Wakazi hawa wanasema kuwa wanahofia maisha wanao, wakisema kuwa huenda kuna watu miongoni mwao wanaoshirikiana kuwaiba watoto.
Kulikuwa juzi jioni saa 1 kama inakaribia, mtoto wa mtoto yangu akaenda kwa choo nyuma ya nyumba kwa kijana yangu. Kidogo mtoto tunasikia analia huko, tunauliza ni nini? Mtoto anasema kuna mtu huku nyuma. Sasa mama ya mtoto na baba kutokea kuenda, wanaona mtu anakimbia, wakaanza kufuata huyo mtu. Sasa tukamuuliza choo ziko hapa na pale, mbona ukapatikana hapa?
Kuna siku ingine mtoto aliniambia, mama, kuna watu gari ingine inangojanga hapo watu inashika watoto. Kuna siku ingine mtu atoka kwa gari akaniita, nikaanza mbio.
Ametenda hiki kitendo mpaka ikaonekana. Hawa ni watu wa Arabu ambapo hatujui wanapeleka wapi watoto wetu, hatujui wanatoa wako na biashara gani Kenya hii.
Kisa hiki kimelaniwa vikali na wakazi hawa wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua kali ili kukomesha visa hivyo.
Kitengo ya serikali ile minister wa interior ule anasimamia mambo ya security katika Kenya mzima, ya kwamba akuje na timu yake na afanye uchunguzi kuhakikisha wale watu walifanya hiyo kitendo wameletwa na sheria inachukua mkondo yao.
Kwa hivyo tunalilia serikali itusaidie hawa watu kutafuta, sababu tumeogopa hata watoto kuenda kwa shule.
Wanashikwa ovyo ovyo kwa sababu sisi tunaumizwa, hata watu wakubwa wanashikwa.
Kutoka London hakuja hapa ashike mtoto. Mtu hawezi kutoka hapa aende kwangu ashike mtoto. We have people on the ground.
Mkuu wa polisi wa eneo bunge hili la Butere Julius Kiptoo anasema kuwa tayari wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, kuwa waliofariki wakisafirishwa hadi chumba cha wafu cha kibinafsi cha Butere nao walionusurika wakipokea matibabu katika hospitali ya Butere Level 4.
Walijaribu kushika mtoto mmoja ambaye ni wa grade 8 Mulwanda Primary School, na kwa bahati aliweza kuponyoka na watoto wenzake pia wakawa wanapiga nduru, ndio watu wakaja wakaweza kuzingira hawa wakora ambao walikuwa ni 9 kwa nambari. Walikuwa na gari ambalo limechomwa KCQ 386Q, ambapo pia tunashuku kwamba imekuwa ikitumika kwa kufanya hii uhalifu wa kutega nyara watoto wa shule. Kuna pia asili ya Kiislamu, Kisomali, so hatujajua majina yao kwa vile ni hawaongei kwa sasa.